Tuko ugenini kwanza, hatuna ndugu yoyote, ni sisi tu. Kwa na mimi nilikuwa nimejifungua kwa operation na mtoto mdogo, kwa hiyo kidogo sikuwa sawa kabisa, lakini na sikuwa na kazi pia, nilikuwa mama wa nyumbani, lakini WCF imetusaidia. Hayo mafao ambayo tunapata kila mwezi yalitusaidia kuendesha maisha yetu pamoja na mtoto. Kwa hiyo kidogo msongo wa mawazo ulipungua. Naishukuru sana, Mungu awabariki.
Hawajanitupa mpaka leo, nashukuru. Kiufupi nashukuru uongozi wa Mama Samia. Namshukuru mamangu Mama Samia akiwepo na uongozi wote na ninyi wote kwa pamoja, wazazi wangu.
Kwa kweli WCF mnafanya kazi mzuri na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na nitapeleka ujumbe wake kwa Mheshimiwa Rais, maanake mimi jimbo langu ni Ikulu. Wanamuomba mama Mheshimiwa Rais katika uongozi wake, wanaona wanawake wanapata haki zao, walemavu wanasikizwa, na ina maana kwa ajili ya kazi kubwa mzuri mnaifanya nyinyi, na inamfanyisha Mheshimiwa Rais naye ajivunie utendaji wenu.
Sisi tuna mkataba na NHIF kiasi ambacho kuna wagonjwa wenye magonjwa yanayotokana na kazi au ajali zinazotokana na kazi wanaotibiwa, lakini bili inakuja kulipwa na WCF.
Nitumie fursa hii kushukuru sana waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya ustawi ambayo kwa kweli kwa siku ya leo wametembelea hapa WCF kwa ajili ya kuangalia namna gani mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unafanya kazi yake ya kutoa huduma kwa Watanzania. Nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ametuwezesha kwa sehemu kubwa kwa maana ya kutupa nguvu kazi ya watumishi, lakini pia vifaa kazi ambavyo vinasaidia sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria.
Wizara yetu ni wizara ya kibinadamu. Gusa kwa upana wake, tunashughulika na masuala ya kazi ambapo mifuko ya jamii yote ipo. Tunashughulika na masuala ya vijana, ni jukumu letu la vijana, napo kuna changamoto. Pia kunashughulika na masuala ya ajira. Sasa kwenye ajira mheshimiwa, lakini mheshimiwa kitu watu wenye ulemavu kama nikipata uhai mrefu, hii kamati nataka nifanye iwe busy